Mwanamke mwenye umri wa miaka 36 amezikwa katika hali tatanishi katika kijiji cha Indangalasia, kaunti ndogo ya Mumias Mashariki, baada ya nduguye babake kujaribu kusitisha mazishi hayo akidai kuwa aliuawa.
Wametoa ushuhuda, ibada imefanyika. Ifikia saa 4, mmoja ambaye sisi hatumjui hata kwa majina, na inasemekana kwamba ni ndugu wa father in law biologically, na akatuletea vitisho na akasema mwenye ili boma yuko wapi? Mzee alikuja akajitokeza, hakusema lingine, na akamwachia kwamba msizike mwili, narudi.
Kulingana na mumewe mwenda zake Christopher Sumba, mkewe Lois Atieno amekuwa akiishi na ugonjwa wa kifafa ambayo imepelekea kifo chake.
Saa ingine huwa anaanguka anguka akipata akiwa na malaria, na pofu ilikuwa inajaa kwa mwili, kwa mdomo kila saa, ilikuwa inabidi mpaka nipanguze panguze. Sasa vile nilimweka kwa kiti akashindwa.
Familia ya mwenda zake ikiongozwa na mamake marehemu imeghadhabishwa na hatua hiyo, tofauti na nduguye mumewe kuwa mwanawe ameuawa.
Najua msichana wangu ni mgonjwa, na kama matatizo iko yenye wanafikiria inaweza kuwa, nilisema wawachilie msichana waende huko wafanye nini, wafanye vile wanataka, wapate ukweli.
Ukuje uambiwe kuja dada yako amekufa, alafu kuje uambiwe zika, kaa hiyo siku zika keshoe.
Naibu chifu eneo hilo amelazimika kuhalalisha mazishi hayo baada ya anayedaiwa kuwa mlalamishi kukosa kuwasilisha cheti maalum ya kusitisha mazishi hayo.
Yule complainant mwenye hatumjui huyu, wametoka hapa na hawajarudi, na saa ni wakati kunaelekea saa 7 watu bado wako, na wakati wa hali ya anga inakuwa mbaya, mvua.
Nimeamua kuzika kwa sababu yale malalamishi kwamba marehemu alipigwa, kulingana na mimi hayapo. Baba mwenyewe ako Nairobi na nimejaribu kumpigia simu kupitia kwa namba ya kijana yake niliyopewa mara tatu, hajajibu, na nimemwandikia message kumwambia tumeamua kuweka marehemu